Yeye ndiye mwamba aliye imara, ya kwamba tunajificha kwake asubuhi ya leo, ya kwamba miamba yote ikitingika, tunajua ya kwamba kwa Yesu tuko salama, na ya kwamba kwa Yesu tunaweza simama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikuwe na shaka asubuhi ya leo, kwa sababu tuko na mwamba ulio imara. Praise the name of the Lord. Yeye Bwana ni sehemu yetu asubuhi ya leo. Hakujalishi mambo yatakuwa aje, na hukujalishi shetani anasema nini asubuhi ya leo, lakini kwa Yesu tunasimama tukiwa imara na tunajificha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tukaweze kufungua Biblia zetu in the book of Luke chapter 5. Luke chapter 5 from verse 1 to 10. Inasema hivi: And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret and saw two ships standing by the lake. But the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed that he would thrust out little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. Now then he left speaking, he said unto Simon, Launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fish, and their net brake. And they beckoned unto their partners, which were into the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships, so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. For he was astonished, and all were with him, at the draught of fishes that they had taken. And so was also James, the sons of Zebedee, and were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, Fear not, from henceforth thou shalt catch men. Praise the name of the Lord. This morning I want to talk about breaking limitations. Breaking limitations. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na Kiswahili ni kusema kuvunja vizuizi. Ni ukweli? Kuvunja vizuizi. Na unajua kizuizi ni kitu ambacho inakublock. Ni kitu ambacho kimesimama mbele yako, ya kwamba mahali ambapo unafaa kuenda hauendi, na mahali ambapo na kile ambacho unafaa kupata haupati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbele yako kuna kizuizi. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuongee about kuvunja hizi vizuizi ambazo ziko katika maisha yetu. Na vile ambavyo tumesoma Biblia, hii ni story ya Simon Peter. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alienda by the lake, hiyo inaitwa Gennesaret. Na Biblia inasema ya kwamba akaona merikebu. Na vile ambavyo aliona merikebu pia kulikuwa na wavuvi. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamemaliza kazi, sasa walikuwa wanaosha nyavu zao. Kwa sababu after kuvua samaki, hiyo net inatokanga na samaki na inatoka na uchafu na vitu zote ambazo ziko katika maji. Kwa hivyo baada ya kazi hizo nyavu huwa zinawekwa kando na zinaanza kuoshwa ili kesho wakaweze kuzitumia. Kwa hivyo Yesu aliona hao wavuvi ya kwamba wanaosha nyavu zao. Na Biblia inasema ya kwamba akachukua merikebu moja ambayo ilikuwa ya Simon, na Yesu akafanya pulpit pale na akaanza kufunza watu. Na kwa hii scripture hatuambiwi Yesu alikuwa anawaambia nini, hatuambii Yesu alikuwa anawafunza kuhusu nini, na hatuambii Yesu alikuwa anahubiri kuhusu nini, lakini tunaambiwa ya kwamba alitumia merikebu moja na akaanza kuongelesha watu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alimaliza kuongelesha watu, verse 4, wakati alimaliza Kuongelesha watu sasa, anaita Simon Peter, anamwambia ya kwamba launch out to the deep and let down your nets for the draught. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chukua nyavu yako na ukaweze kuiweka kilindini ili ukaweze kushika samaki. Na nilikuwa naona ya kwamba hata kama hao wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameambia Yesu yale mambo ambao walikuwa wanapitia, lakini naona watu ambao walikuwa wamekufa moyo. Unaweza imagine usiku mzima, na usiku nasikianga, usiku ndio watu hushika samaki sana, lakini hao watu usiku mzima walikuwa wamefanya kazi ngumu na hawakuwa wameshika samaki yoyote. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu aliongelesha Simon Peter, anamwambia Yesu, tumekuwa hapa usiku mzima na hatujashika chochote. Tumefuata vile ambavyo tunafaa kufanya kama wavuvi. Tulikuja hapa usiku, tuko na merikebu zetu, tuko na nyavu zetu ziko sawa, lakini usiku mzima tumefanya kazi, lakini hatujashika samaki hata mmoja. Kwa hivyo wakati hao watu walikuwa wanaenda kuosha nyavu zao, they were disappointed people. Walikuwa watu ambao walikuwa wamevunjika moyo, walikuwa watu ambao walikuwa wamekata tamaa, walikuwa watu ambao walikuwa wanajua ya kwamba wakati huu hakuna kitu ambacho inaweza badilisha, kwa sababu imekuwa mchana na hatuwezi shika samaki mchana. Kwa hivyo katika maisha yao walikuwa na limitation, kulikuwa na kizuizi ambayo ilikuwa mbele yao ya kwamba hata kama usiku hatujapata chochote, asubuhi hatuwezi pata, kwa sababu hicho ni kizuizi. Hawawezi pata samaki asubuhi, na kama hatukupata usiku na samaki wanaingianga kwa nyavu usiku, asubuhi tutapata. Hiyo ilikuwa kizuizi katika maisha yao, na kwa hivyo walikuwa wanaosha nyavu zao, watu ambao walikuwa wamekufa moyo walikuwa wanaosha nyavu zao kwa sababu hakukuwa na otherwise. Sasa imefika asubuhi, lazima tuoshe nyavu twende. Watu ambao walikuwa wamefika mwisho wao, watu ambao walikuwa wanaona hakuna matumaini asubuhi hiyo. Na Yesu anaambia Simon Peter, chukua nyavu yako ukaweze kuiweka kilindini, put your net into the deep. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Simon Peter anaona ya kwamba haiwezekani, lakini anamwambia Yesu, kwa sababu umesema, because you have said by your word, nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo Bwana anatuambia ya kwamba sio wakati wa kuosha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie si wakati wa kuosha nyavu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Bwana anakuja ku break limitation katika maisha yetu. Kwa sababu yale mambo ambayo tunaona haiwezekani, kwa sababu Yesu amesema itawezekana. Yale mambo ambayo tunaona ni ngumu, kwa sababu Yesu amekuja anabadilisha. Yale mambo tunaona ni kwamba kwa wakati huu haiwezekani, wakati umepita, Yesu amekuja ili akaweze kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Simon Peter anamwambia kwa sababu umesema nitafanya hivyo, because you have said. Praise the name of the Lord. Sijui ni nini Yesu anasema katika maisha yako asubuhi ya leo. Sijui ni mambo gani Bwana amenenea maisha yako asubuhi ya leo, na umefika mahali umevunjika moyo, umefika mahali umeona ni kama haiwezekani, umefika mahali umeona ni kama muda umepita, umefika mahali na umeanza kuosha nyavu yako. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia usioshe nyavu yako. Cast your net to the deep.
Amen.
Praise the name of the Lord. Rudisha nyavu yako kwenye maji tena, kwa sababu Yesu amesema asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Musa aliitwa na Yesu na anamtuma kwa wana wa Israeli na anamuuliza ya kwamba nitawaambia wewe ni nani? Anasema ya kwamba I am who I am. Mimi ndiye yule ambaye ndiye, ya kwamba kwake hakuna limitation. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna limitation ya jina kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ni kama hakuna njia, yeye ndiye anatengeneza njia. Kama hakuna mwangaza, yeye ndiye mwangaza. Kama hakuna mlango, John anasema ya kwamba I am the door.
Haijalishi umefika mwisho katika maisha yako, I am amekuja katika maisha yako asubuhi ya leo. Yeye ambaye huwa anatengeneza njia pale ambapo hakuna njia, ananenea maisha yako asubuhi ya leo. Yesu anamwambia Simon Peter, rusha nyavu yako kwenye maji tena. Na Biblia inasema ya kwamba Simon Peter alipoweka nyavu yake kilindini, Biblia inasema ya kwamba akashika samaki wengi, kwa sababu Mungu alivunja limitation katika maisha yake. Hata kama ilikuwa mchana, akashika samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anaangalia obedience katika maisha yako. Je, tuko tayari kutenda ambayo Bwana amesema tukatende katika maisha yetu? Ama bado tunamwambia si wakati huu? Ama bado tunamwambia ni kama ya kwamba haiwezekani? Ama bado tunamwambia Bwana ya kwamba mjengo huu mahali umefika, Bwana, tumefika mwisho, tumeanza kuosha nyavu zetu. Anasema let us cast our nets to the deep. Praise the name of the Lord. It's time to cast our nets to the deep. Weka nyavu yako kilindini pale ambapo Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambapo wakati alikuwa ameenda ile harusi katika Kana ya Galili, na Biblia inasema ya kwamba divei ikaisha, na wale watu wakashindwa watafanya nini, wanamwendea mama Yesu, na yeye mama yake anaenda anamwambia Yesu, na Yesu anamwambia ya kwamba wakati wangu hujafika. Lakini mama wa Yesu kwa sababu alikuwa anajua mtoto wake, anamwambia lile ambacho atasema lifanyeni. Praise the name of the Lord. Lile ambalo Bwana anasema katika maisha yako lifanye. What the Lord is speaking in your life, do it. Tuache kukuwa na doubt katika maisha yetu, kwa sababu ni yeye amenena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anayesema yale ambayo tunafaa kufanya katika maisha yetu. Anasema ya kwamba mimi ndiye ambaye ndiye, I am who I am, ya kwamba hakuna kizuizi ambacho kinasimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi wetu tumetoka kwenye merikebu na tuko mahali pale tumeanza kuosha nyavu zetu. We are washing our nets. We are very disappointed. Tumefika mwisho wetu. Tumeona ni kama Mungu amekawia. Tumeona ni kama Mungu si yeye ametuita. Tumeona si kama yeye alinena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba sio wakati wa kuosha nyavu yako, ni wakati wa kurusha nyavu yako to the deep. Ni wakati wa kurudi majini tena. Ni wakati wa kuenda kushika samaki tena, kwa sababu ni yeye amenena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati Mungu ananena katika maisha yetu, wakati mwingine, wakati mambo haitendeki katika maisha yetu, tunaona ni kama hakusema, tunaona ni kama neno lake halikuwa kweli katika maisha yetu. Lakini nimekuja kuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba yeye ambaye ametuita, yeye ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Na yeye ambaye alinena katika maisha yetu ni mwaminifu, na yeye ndiye atakayekuja kufanya yale ambayo alinena katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Haijalishi tunapitia mambo magumu kiasi gani, haijalishi tunasikia tumefika mwisho kiasi gani, Bwana anasema ya kwamba cast your nets to the deep.
Amen.
Praise the name of the Lord. Cast your nets to the deep. Nilikuwa naona wanafunzi hawa walikuwa wamefika mwisho wao, na walikuwa wanaosha nyavu zao ili wakaweze kwenda nyumbani. Watu ambao walikuwa wako disappointed, watu ambao walikuwa wanaona ni kama hakuna jambo lingine linaweza kugeuza haya mambo, lakini Yesu alipokuja akabadilisha hali zao. Yesu alipokuja akabadilisha maisha yao. Yesu alipokuja, yale mambo ambayo walikuwa nafikiria haiwezi kutendeka ikaweza kutendeka. Jitie moyo dada yangu asubuhi ya leo. Jitie moyo ndugu yangu asubuhi ya leo. Yeye ndiye Katika maisha yako. I am in your life. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Mungu akitembea na wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, kwa sababu alisema that I am who I am. Wakati walikosa chakula akaprovide katika maisha yao. Na John anasema ya kwamba Yesu anasema I am the bread of life. Praise the name of the Lord. Ni nini hiyo ambao Bwana hawezi kutenda katika maisha yako? Wakati walikosa maji, Mungu akaprovide katika maisha yao. Wakati adui zao walikuwa wamewafuata na wakafika mwisho, kwa sababu mbele yao kulikuwa maji na nyuma yao kulikuwa adui, na wakaona sasa hapa tutakufa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatengeneza njia. Praise the name of the Lord. Ni nini hiyo ngumu kwa Bwana asubuhi ya leo? Bwana amesema ya kwamba amesikia kilio chetu asubuhi ya leo, ya kwamba amesikia maombi yetu asubuhi ya leo, ya kwamba ameona shida zetu asubuhi ya leo, ya kwamba ameona tumefika mwisho asubuhi ya leo, ya kwamba anaona ni kama tumeona kama hakuna suluhisho asubuhi ya leo, na amekuja ili akawe suluhisho katika maisha yetu asubuhi ya leo. Amekuja ili akaweze kuanza mwanzo mpya katika maisha yetu asubuhi ya leo. It doesn't matter what we are going through. Praise the name of the Lord. It doesn't matter how big our problem is. Our God is bigger than our problems. Our God is bigger than our disappointments. Our God is bigger than what we think. Praise the name of the Lord. Our God is bigger than the limitations that are before us. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo asubuhi ya leo kanisa, tusikate tamaa. Tunaye Mungu ambaye tunamwamini. Tunaye mwamba ambaye ni imara, ya kwamba yeye hatingiziki. Hata wakati tunafika mwisho wetu, hata wakati mambo inakuwa magumu katika maisha yetu, yeye anazidi kuwa mwamba ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeimba asubuhi ya leo tukasema ya kwamba mwamba ulio imara, kwako ninajificha, kwako ninasimama, kwa sababu tunajua ya kwamba tukikuwa kwake atatengeneza njia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na si Yesu akaweze kuinua mioyo yetu asubuhi ya leo. May the Lord lift our spirits this morning. Hizo roho ambazo zimekufa, hiyo mioyo ambayo imefika mwisho, may the Lord lift our spirits this morning. Praise the name of the Lord. We have a long way to go. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Na sio wakati wa kukufa moyo. Praise the name of the Lord. We have a long way to go. Kuna mambo ambayo Bwana anataka tutende katika maisha yetu, na sio wakati wetu wa kukufa moyo. Ni wakati wa kusimama, standing on the promises of God. Mwimbaji akasema ya kwamba I'm standing on the promises of God because God is always true. Praise the name of the Lord. Mungu wakati wote yeye ni mkweli. Praise the name of the Lord. So today can we stand on the promises of God? Stand on what God has spoken over your life. Kwa sababu yote ambao Bwana amesema katika maisha yako atafanya ya kwamba itapita. Praise the name of the Lord. Sio wakati wetu wa kuosha nyavu. Ni wakati wetu wa kuendelea na kazi ya Bwana. Ni wakati wetu wa kuendelea na biashara. Si wakati wetu wa kusema ni kama nitafunga hii biashara. Hapana, usioshe nyavu yako. Praise the name of the Lord. Si wakati wako wa kusema sasa nimekuwa disappointed, hii kazi naacha. Hapana, it's not your time to wash your nets. Praise the name of the Lord. It's time to go deeper. It's time to go deeper. It's time to go deeper. It's time to do what you did not do. Praise the name of the Lord. Yale ambayo haukufanya jana ni wakati wako wa kufanya siku ya leo. Na nilikuwa naona hawa wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu aliwaambia kwamba wakaweze kurusha nyavu zao, nilikuwa na expect na kama wangechukua nyavu nyingi. Walikuwa tu nyavu moja. Na Biblia inasema ya kwamba walishika samaki mpaka nyavu zao ikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Where are we limiting God in our lives?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaona tunawekea Mungu mipaka katika maisha yetu? Tunaona tu ni kama anaweza fanya hii, ni kama tu anaweza fika hapa. Ni asubuhi, wacha tu tujaribu juu amesema, lakini wacha tuweke nyavu moja. Bwana Yesu asifiwe. Can we take all the nets that we have? Zote tukusanye nyavu zote zenye ambazo tuko nazo, tukaweze kuziweka kilindini, kwa sababu amesema tutashika samaki. Bwana Yesu asifiwe. Let us not limit God on what he can do in our lives. Tusione ni ya kwamba Mungu kuna yale mambo hawezi kutenda katika maisha yetu. Our God is more than enough. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya fikira zetu, ni zaidi ya vile ambavyo naweza kuja hapa nihubiri, ni zaidi ya vile ambavyo tunaweza imba, ni zaidi ya fikira zetu asubuhi ya leo. He is more than we can explain. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba asubuhi ya leo tukaweze kumchukua Mungu katika hiyo ukuu wake, ya kwamba we are not limiting him on what he can do in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba hii kazi ni kweli imekuwa advertised, lakini hii kulingana na venye imewekwa siwezi apply. Can we believe God for bigger things in our lives? Praise the name of the Lord. Because he is a God that is more than enough. Praise the name of the Lord. Anafanya ile mambo ambayo hatuwezi fikiria anafanya. Unaimagine Yesu akipatia wanafunzi, anawaambia ya kwamba mko na nini? Tuko na samaki wawili na mikate ngapi? 5. Na anashukuru na anasema ya kwamba wapeeni watu. Na Biblia inasema that after that they collected 12 baskets more. Kila mwanafunzi akakuwa na basket yake. Because he is more than enough. Anaweza tenda mambo ambayo hatuwezi fikiria. Mambo ambayo iko zaidi ya mawazo yetu. God can do it. Praise the name of the Lord. So this morning let us be encouraged. Let us tell God that we are ready to obey your word. Let us tell God that break every limitation in my life because I want to go to the deep. Nataka kwenda ndani. Praise the name of the Lord. I want to go deeper. Umeomba, umefika mwisho. Na unaona ya kwamba hii jambo Mungu sasa siombei tena. Nimefika mwisho. Do not lose hope. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Yesu anakuja. Na amekuja asubuhi ya leo. Na unajua hata wakati Yesu alikuja, hakukuja ati immediately akawaambia ndio hii samaki. Hapana, alikuja akachukua kwanza merikebu akaenda kuhubiri nayo. Praise the name of the Lord. So it's for us to be patient and see what God can do in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tukaweze kusimama kwa miguu yetu. Tujue ya kwamba there are too many fish that are waiting for us if we only obey God. Nataka ukaweze kufungua kinywa chako asubuhi ya leo. Ukaweze kumwambia Bwana jambo katika maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa umefika mwisho na ukaona ni kama kwamba Yesu amekuacha. Na ukaona ya kwamba you have given up on what God has called you to do. The Lord is telling us to go to the deep. The Lord is telling us this morning to cast our nets to the deep. Hata katika huu mjengo Bwana anasema ya kwamba cast your nets to the deep. Mimi ndiye ambaye nilianza pamoja nanyi na mimi ndiye ambaye ninakuja kutenda. Cast your nets to the deep. It's not time to be discouraged. It's not time to lose hope. Sio wakati wa kuvunjika moyo asubuhi ya leo. Ambia Bwana akakusaidia asubuhi ya leo. Ambia Bwana akakutie moyo asubuhi ya leo. Wewe ambaye ulikuwa umefika mwisho wako, Bwana anasema anakuja kuanza mwanzo mpya katika maisha yako asubuhi ya leo. Bwana anasema ya kwamba anakuja kutenda jambo jipya katika maisha yako asubuhi ya leo. Bwana anasema ya kwamba kile ambacho uko nacho ndicho anakuja kutumia ili akaweze kukubariki katika maisha yako asubuhi ya leo. It's time to cast your net to the deep. It's time to cast your net to the deep. Sio wakati wa kuvunjika moyo asubuhi ya leo. Si wakati wa kuona ni kama huwezi.
Asubuhi ya leo, cast your nets to the deep. Ni wakati wa kurudi kwenye maji tena. Cast your net to the deep. Cast your net to the deep. Cast your net to the deep. Cast your net to the deep this morning, kwa sababu Yesu amesema asubuhi ya leo ya kwamba atatenda mambo ambayo huwezi ukafikiria asubuhi ya leo, ya kwamba anakuja kubreak limitations zote katika maisha yetu asubuhi ya leo, tukaweza kumwambia Bwana ya kwamba tumekubali, tumekubaliana na neno lake asubuhi ya leo, tuko tayari kutii neno lake asubuhi ya leo. Ni kweli Bwana, tulikuwa tumefika mwisho wetu. Ni kweli Bwana, tulikuwa tumeona ni kama hatuwezi. Ni kweli Bwana, tumelia, tumefika mwisho wetu, lakini Bwana tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tuko tayari Bwana kufanya kama neno lako asubuhi ya leo. Bwana, tunachukua nyavu zetu asubuhi ya leo and we are casting them back to the deep this morning, dear Lord, kwa sababu Bwana umenena katika maisha yetu, kwa sababu wewe ndiye umesema katika maisha yetu. Lord, we are standing with your word this morning, oh Lord. Wewe ndiye umesema, wewe ndiye umesema katika maisha yetu ya kwamba it's time to go to the deep. Shantara mama mama zekerebozi rebozaya shantara mama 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 mazaya rebozekerebozia shantara mama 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 mazia rema mama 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 zekerebozia rebozaya shantarebozikerebozaya shantara mama mama mazia. Samaki ni wengi wanatugoja, mambo makubwa yanatugoja, lakini tumekufa moyo, tumeanza kuosha nyavu zetu. Ni vizuri tukarudi. It's time to come back to God. Ni wakati wetu wa kurudia Bwana, tukamwambie tumerudi kwako. We are coming back to you, God. We are coming back to you, God. Bwana, tunarudi kwako asubuhi ya leo. Bwana, tunarudi kwako asubuhi ya leo. Tumerudi kwako asubuhi ya leo. We are back to stand on your promises, oh God. Tumerudi kwako kukuamini Bwana katika maisha yetu. Tunakuaminia maisha yetu asubuhi ya leo. Tunakuaminia biashara zetu asubuhi ya leo. Tunakuaminia kazi zetu asubuhi ya leo. Tunakuaminia afya zetu asubuhi ya leo. We are coming back to you, God. Lord, we are coming back to you. Bwana, tunakurudia asubuhi ya leo. Ni kweli tulikuwa tumeanza kuosha nyavu zetu. Ni kweli tulikuwa tumefika mwisho wetu asubuhi ya leo. Lord, we are back to you, oh God. We are back to you, Jehovah God. We are back to trusting in you, Lord. We are back to putting our hope in you, oh God. There is nothing that is too hard for you, oh God. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwako asubuhi ya leo. Tunarejea kwako asubuhi ya leo, Bwana. Come and do what only you can do, oh Lord. Come and heal our broken hearts this morning, oh God. The same way you did to Simon Peter, oh God. Lord, you healed his broken heart, oh Lord. Come and heal our hearts this morning, Lord. Come and heal our hearts this morning, dear Lord. Lord, we are coming back to you, oh God. Lord, we have been depressed, oh God. We had lost our hope, oh dear Lord. But there is hope in you, oh God. Biblia inasema ya kwamba wewe ndiye kimbilio letu Bwana, wewe ndiye tegemeo letu asubuhi ya leo. Bwana, tunakuja kwako Mfalme, wewe ndiye mlango. You are the door we enter by you, oh God. Wewe ndiye Asubuhi ya leo, encourage our hearts this morning, dear Lord, because there is you, Jehovah God. We give you praise, we give you honor, we give you adoration, dear Lord. Ningeomba tukaweze kuinua mikono yetu na nikaweze kumkaribisha Bishop ili akaweze kunena, akaweze kutuombea asubuhi ya leo. Wale ambao tumevunjika moyo na tumefika mwisho, tunaona ni ya kama ya kwamba hatuwezi asubuhi ya leo. Kuna jambo jipya ambao Bwana anatenda katika maisha yetu asubuhi ya leo. Karibu Bishop.
Haleluya. Uko hapo, kuna jambo umeliinua mbele za Bwana. I was just looking at the word. Mtume Petro anasema kwa sababu ya neno la, because of your word, tutatupa nyavu zetu. Because of your word we are going to cast into the deep our nets, obeying the word of God. Inua mkono wako tuombe kwa sababu ya hilo jambo ulio nalo. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa umbali umetulete kama kanisa la Faith Miracle Center Ngando. Umbali umetulete mpaka mahali tumefika, tumeona ni mkono wako. Kama si wewe hatungefika mahali hapa. Kama si wewe hatungekuwa mahali hapa Bwana. Tuko na shukurani nyingi, pokea shukurani zetu Bwana. Tazama mikono imeinuliwa na watu wako, ni sababu kuna mambo inayowasumbua, kuna mahitaji walio nayo. Wengine wanauliza God, ni mpaka lini Mungu? Come dear Father to their rescue. Rescue in their finances, O King of Glory. Rescue in the area of their families, O dear Father. Dear God, I break the spirit of limitation in the mighty name of Jesus. Navunja huyo roho sasa. Naamuru kavunjike na ukaondoke ndani yetu. Naamuru Bwana roho wa limitation ukaondoke. Ukatuondolee ewe Yesu. Ni sababu mara nyingi tumeona hatuwezi. Mara nyingi tumeona ni kama tumefika mwisho wetu, na mwisho wetu ndio mwanzo wako Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu, anza kukutanika na hiyo mikono, kutanika na hao wandugu, kutanika na hao wadada Bwana. Bwana, ukiwaondolea limitation zote katika kazi zao, katika biashara zao, katika maisha, katika shule, katika ulipaji wa nyumba. Intervene, dear Father. Intervene, dear Jesus. We have broken every limitation in our lives. And also we believe, we come to break every spirit of unbelief. Roho wa kutoamini tunauvunja ukaondoke ndani yetu. Bwana, twatangaza uponyaji katika familia katika jina lako Yesu Kristo. Twatangaza magonjwa ikaondokee watu wako Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Neno lako na wimbo tumeimba, you are our healer, our deliverer. Heal us, dear Father, and deliver our families. Deliver us from all evils, O dear Lord. Yale majaribu mengi tunayoyapitia Bwana, tunaomba ukaweze kutuondolea. Twaivunja katika jina lako Yesu Kristo. Na sasa Bwana, tuachilia Roho wako Mtakatifu akatende kama ulivyosema, uko pamoja na sisi, na kama umesikia kilio unatenda Bwana. You need our patience, oh dear Lord. Teach us to be patient before you. Twaomba uenende pamoja nasi katika hii safari. Mungu, twainua mjengo huu ulio mbele yetu, ni kama mlima ulio mbele yetu Bwana, na Lakini tunakuamini, tusaidie ukuamini ya kwamba ifikapo miezi inayokuja tutakuwa tumefunika kanisa hili na tutakuwa tukisomea mahali hapo Bwana, ni sababu fedha na dhahabu ni zako, na tumeona mkono wako vile umetusaidia, tumeona neema yako Bwana. O Mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunakushukuru sababu ya mahali tumefika na mahali tumebakisha Bwana, tunajua utakuwa pamoja nasi na utaendelea na kutusaidia na utaendelea kusimama pamoja nasi na utaendelea na kutuonekea Bwana, ili jina lako litukuke na liinuliwe. Bariki kila mmoja wetu, hata wakati tunapokuwa tukifunguana na kwenda manyumbani, na wiki ijayo tunajiweka mikononi mwako Bwana. Panua biashara zetu, wale tumenyang'anywa pesa za biashara Bwana, naamuru sasa zikarudishwe katika jina Yesu Kristo. I speak restoration in Jesus' mighty name. Whatever the enemy has taken, Father, restore unto us, O dear Lord. Restore our finances, O God. Restore our businesses, O God. Restore our families, O dear Lord. Restore our mood of prayers, O God. Restore us as a church, O King of Glory, in Faith Miracle Center, O God. Restore us, O King of Glory. Father, where I have not obeyed you, teach us to obey you, dear Father. Oh, dear Jesus, we surrender ourselves unto you. Kila jambo tunaliweka mikononi mwako, na ni katika jina lako Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Tukampigie Bwana makofi.